Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Time poa tunakutana hapa kupitia SamMisago TV kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile taarifa ambazo zimekiki kutrend na kumake headline huko kwenye mitandao ya kijamii basi na kusogezea hapa kwa ukubwa kuweza kufahamu nini hasa kinaendelea kwa wale mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku. Nafahamu umewafollow ili kuona nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye maisha yao ya kila siku. Niko hapa kwa ajili ya kusababisha huo mchongo uweze kukufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Cha kufanya ni rahisi sana, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umeturn on notification kwa sababu kila taarifa mpya ambayo nitakuwa nikiweka hapa basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Sasa ukipita kwenye YouTube channel ya Rayvanny sasa hivi ambaye ni CEO wa Next Level Music, hukuti content ya namna yoyote ile kwa sababu akaunti hii hapa imedukuliwa. Baada ya wadukuzi kufanya kile ambacho wamekifanya kwenye akaunti ya Diamond Platnumz na Mbosso, sasa hivi wadukuzi hao wameisogelea akaunti ya Rayvanny. Ukiingia sasa hivi YouTube kwa Rayvanny hukuti content yoyote ile, akiwa na subscribers zaidi ya milioni 3, na utakuta YouTube channel yake inakwambia this channel doesn't have any content. So content zote zimepotea kwenye YouTube channel ya Rayvanny, na hawa wanasemekana ni wadukuzi kwa sababu wameweza kubadilisha mpaka jina na wameweka ARK Investment. So hawa ARK ni kina nani? Ndio swali ambalo watu wengi wanaendelea kujiuliza, na waliingia pia live kama ambavyo walifanya kwenye akaunti ya Diamond Platnumz ya YouTube yenye zaidi ya subscribers milioni 6. Nini hasa kimetokea kwenye upande huu hapa wa hizi YouTube channel za Diamond Platnumz, Mbosso na Rayvanny? Bado ni swali ambalo watu wengi wanaendelea kujiuliza. So mimi ninaendelea kufanya jitihada zangu za kumtafuta Kim Kiando au Bravest. Hawa ni IT kutoka record label hiyo hapo, waweze kutolea pia ufafanuzi nini hasa ambacho kinaonekana kutokea hapa. So hii ni taarifa ambayo imebidi kufikia wewe kwamba akaunti ya YouTube ya Rayvanny pia ni moja kati ya akaunti ambazo zimeingia kwenye udukuzi na imedukuliwa na washikaji ambao wanajiita ARK Investment, na wao pia waliweza kuingia live, na sasa hivi ukiingia kwenye YouTube channel ya Rayvanny huwezi kukuta content ya namna yoyote ile. So washikaji kama tayari wameshapita na zile content na vitu vingine ambavyo vilikuwa vikiwekwa homo pia. Kama ambavyo Diamond tuliambiwa kuna hasara imepatikana, basi hata Rayvanny pia huenda ikawa ni hivyo hivyo, pia kuna hasara ameweza kuingiza kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye YouTube channel yake. Bado naendelea kufanya jitihada pia za kutafuta mawasiliano na viongozi wa Next Level kuweza kufahamu wamefikia wapi pia kwenye mchongo huu hapa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa Rayvanny sasa hivi. Una nafasi ya kuniandikia maoni yako kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Niandikie sasa hivi, mimi nitahakikisha nimesoma maoni yako na kuona kile ambacho wewe umekizungumza ni kipi hasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa CEO wa Next Level Music. Watu wengi wanahusisha swala hili na kutafuta kiki na mambo mengine, kwa sababu comments zimekuwa pia ni nyingi sana kwenye kurasa tofauti tofauti ambazo zimeweza kushare taarifa hii hapa. Niandikie maoni yako. Asante kwa DSTV. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Usiache kusubscribe, lakini pia kutana na notification kwenye YouTube channel ya SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.